Ahibati fillah, siku mojawapo Mtume sallallahu alayhi wasallama ameketi na masahaba zake katika hadhara, akawahutubia na kuwaeleza maneno haya: ma min ayamin al'amalu salihu fihinna ahabbu ila Allahi min hadhihi alayam. Katika masiku 360 na ya mwaka mzima, hakuna kabisa katika masiku ambayo kwamba matendo mazuri Mwenyezi Mungu anapenda na anafurahikia mno kama mja kumwabudu Mwenyezi Mungu katika haya masiku 10 ya mwanzo wa mwezi wa Dhul-Hijjah. Waliposikia maneno haya masahaba wakashangaa kutokana na uzito wa haya masiku, matendo mema ndani yake. Wakamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, walal jihadu fi sabilillah ya Rasulullah, hivi wakusudie hata ibada ya jihadi, mtu kufanya matendo mazuri ndani ya haya masiku Mwenyezi Mungu anapenda na anafurahikia mno hata kuliko ibada tunayoitambua, ibada jihadi? Mtume akawajibu masahaba akamwambia, walal jihadu fi sabilillah, haya masiku si masiku ya maskhara, hata jihadi katika njia ya Mwenyezi Mungu, ila kuna aina fulani ya mujahid ambaye kwamba huyo fadhila zake ni kubwa na utukufu wake mbele ya Mwenyezi Mungu ni mkubwa mno. Akasema illa rajulun kharaja binafsihi, illa mujahid ambaye kwamba atajibeba mwenyewe nafsi yake, hakutuma mali, la kharaja binafsihi wa mali, akatoka na msaada wa mali yake, kwa sababu kuna mujahidi atatuma mali, yeye atabakia, na kuna yule atakayetoka lakini kwa msaada wa mali mwingine. Lakini huyu alokusudiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume akasema illa rajulun kharaja binafsihi wa malihi thumma lam yarji' bi shay'in min dhalik, akaelekea gumosi gupili katika uwanja wa jihadi, katika midanul qital, mapambano yakashika moto, vita vimeshika kasi, vimepamba moto barabara, akapigwa upanga wa shingo ama risasi kamtua kifuani, akaanguka chini, sushida, akauliwa shahidi, mali yake ikabakia. Huyu thawabu zake mbele ya Mwenyezi Mungu ni kubwa mno. Lakini atakayekwenda na mali yake hata akarudi nyuma, akaweza kurudi, hakuuliwa katika jihadi, basi haya masiku thawabu yake na fadhila yake ni kubwa. Ahibati fillah, twakumbushana haya masiku, hebu jikaze tena kamba katika kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu. Na ndio maana alipoulizwa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah kati ya haya masiku 10 ya mwanzo wa Dhul-Hijjah na 10 la mwisho la Ramadhani, ayyuhuma afdal, 10 lipi bora? Akajibu akasema hili la Dhul-Hijjah mchana ni bora kuliko 10 la mwisho la Ramadhani. Usiku basi 10 la mwisho la Ramadhani ni bora, kwa sababu mchana ndani ya haya masiku kuna mchana uliochaguliwa na Allah, siku ya Arafa. Ama 10 la mwisho la Ramadhani usiku ndani yake kuna usiku wa Lailatul Qadri. Basi falyamalil amilun, wafanye wafanyaji katika haya masiku. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.